Msiba wa Hajra ni msiba ambao watakiwa ukatupe mazingatio sisi wote tuliopo katika maeneo haya. Msiba wa Hajra uende ukawape mazingatio serikali yetu. Msiba wa Hajra uende ukawape mazingatio vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa sababu gani? Amefariki Hajra katika mazingira ya kudhulumiwa nafsi yake, binti ambaye alikuwa yuko katika harakati za kupigania maisha yake. Ndoto za Hajra leo zimeenda kukatika. Nani kaenda kuzikata ndoto za Hajra? Ni kiumbe ambaye kenda kupewa nafasi ya kuaminiwa. Tunashindwa kusema kwamba bodaboda hawafai, lakini kwa hali ambayo tuliokuwa nayo tuna kila sababu ya kusema kwamba hawa ndugu zetu ambao kwa namna moja au nyingine wamekabidhiwa dhamana ya kuwalinda watu na mali zao, badala ya kwenda kwenye mabaa na masehemu ya starehe kwenda kuokota visoda, waende wakapandikize vijana katika vijiwe vya bodaboda. Hawa ndugu zetu hawa, badala ya kwenda kumchunguza mtu fulani kala nini, twatambua wako vijana wetu wengi ambao sasa hivi wamesharudi kutoka makazini, kutoka kwenye mafunzo mbalimbali, wapo humu. Badala ya kwenda kujikita kuangalia fulani amekula nini, kazi hiyo waende wakaachane nayo, kwa sababu hali ya Morogoro ndugu zanguni kwa sasa imekuwa ngumu. Ukiwepo katika msikiti ule wa Boma Road, ukijaribu kutembea pale huku unasikiliza simu, basi ima watu waondoke na sikio au waondoke na simu yako. Hii ni hali mbaya ambayo haifai. Ili twende tukasaidike ndugu zanguni, kila mtu akawe mlinzi. Hivi vyombo vyetu tuliokuwa navyo peke yake havitoshi. Waliokwenda kudhulumu nafsi ya Hajra ni vijana, tena bahati mbaya vijana hawa tuko nao katika vijiwe vyetu hivi vya bodaboda. Vijana hawa tunawaamini kila siku. Vyombo vyetu vilifanya kazi kubwa, wakaamua kila kijiwe kiwe na ulinzi, kila kijiwe kiwe na uongozi, lakini hili halitoshelezi.
Viongozi wa serikali, polisi, tunakuombeni sana, kama inawezekana, tunakuombeni sana, ile PF3 ingetafutiwa namna nzuri, wakawa angalau hospitalini wanaturuhusu majeruhi kuwapokea. Tulicheleweshwa sana, tuliwaomba sana, hawakumpokea. Lakini kwa nini? Kuna sheria zimewabana kwamba hawawezi kumpokea mgonjwa mpaka uwe na PF3. Kwa hivyo viongozi, tunakuombeni. Tumesoma mambo mengi kwa Hajra, tumesoma mambo mengi kwa Hajra, mojawapo ni hili. Ina maana kule hospitalini watu walikuwa wala haiwezekani, haiwezekani. La. Kwa hivyo tulikuwa tunazungumza hapa na viongozi, lakini tunakosa maneno mazuri ya kunyoosha hilo neno, lakini na sisi sio wasemaji wazuri wa hilo neno, lakini tunakupeni machungu tuliokuwa nayo, tuliumia baada ya kuto kupokelewa na huduma nzuri kwa sababu hilo. Lakini
Na mimi nilikuwepo siku hiyo pamoja naye. Tulikuwa tumeenda hosteli katika majukumu ya kawaida kabisa ya uongozi wetu kwa ajili ya kukutana na wanafunzi wenzetu, hasa baada ya wao kutuita. Kwa baada ya pale na kumalizana kuongea na wenzetu, tulikuwa tumetoka kwa ajili ya kuagana, kwa sababu mheshimiwa yeye anakaa hosteli, lakini sisi wengine hatukai hosteli. Kwa hiyo tulikuwa tunaagana naye, then sisi turejee makwetu na yeye abaki aendelee na taratibu zake. Kwa wakati tupo kwenye mazingira ya kuagana, alitokea kijana mmoja aliyekuja kwa dhamira ya kumpola mmoja wetu simu, na alivyofanikiwa kuichukua ile simu, Sisi katika mazingira ya kutetea simu isiondoke na yeye mwizi apatikane tumkamate, tulifanikiwa hilo, lakini na yeye katika mazingira ya kujitetea ndo alipochomoa kisu kutujeruhi. Ni afadhali mimi jeraha langu sio kubwa sana, lakini jeraha alilolipata mwenzangu ni kubwa kupelekea kumuondolea uhai wake. Yapo mengi anasemwa, yapo mengi alisemwa na mengine ataendelea kusemwa katika chanzo cha kifo chake. Ila mimi na wote tuliokuwepo pale tunaamini sababu kubwa ya kifo cha mwenzetu ni mtu aliyekuja kupola simu na ametudhuru, amemdhuru katika mazingira ya yeye kujitetea.
Haipendezi vijana tukageuka kuwa hatari, tukageuka watu wa kuogopwa, tukageuka watu wa kukimbiwa, tukageuka watu ambao tukisogea kwenye macho ya watu jamii inakuwa na wasiwasi. Tukiendelea kuwa hivi vijana, naamini ujana wetu kwenye taifa hili utakuwa hauna maana, ujana wetu kwenye familia utakuwa hauna maana. Kwa hiyo tukio hili linasikitisha sana na linatia aibu, na vijana tujitafakari na tuchukulie tukio hili kama ni aibu tunaibeba vijana sote kwa hili jambo baya alilolifanya huyo kijana ama huyo mtu ambaye ametekeleza tukio hili.
Kwa niaba ya Jeshi la Polisi Tanzania, kwa niaba ya Kamanda wa Polisi Mkoa wa Morogoro SACP Alex Mkama, kwa niaba ya OCD wa Morogoro SSP Mjumba, na kwa niaba ya askari wote kwa ujumla wetu, tunatoa pole sana kwa msiba huu mkubwa uliotokea familia hii. Kimsingi kama jeshi la polisi tunawiwa au tumeguswa sana na msiba huu, kwa sababu wajibu wetu mkubwa kama jeshi la polisi ni kuhakikisha ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo sisi tumeguswa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hapa kuna usalama wa mtu au kuna maisha ya mtu yametoweka, lakini hali kadhalika kuna mali zimepotea katika mazingira hayo. Sasa kama jeshi la polisi tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba watu wote waliohusika au watu wote walioshiriki katika jambo hili wanakamatwa na wanachukuliwa hatua za kisheria. Na nitake kuiahidi familia hii kwamba tangu tukio hili limetokea, afande wetu RPC alikuwepo eneo la tukio, afande OCD alikuwepo eneo la tukio, hawajalala, hawatalala, wameahidi hawatalala mpaka wahakikishe kwamba wamemfikia mpaka mtu wa mwisho aliyehusika na jambo hili.